Kufuatia sakata la Mfalme ALI KIBA kuzungumzia swala la managers wawili ambao wanafanya kazi pamoja na WCB Record Label and Diamond Platnumz, hapa na wazungumzia SALLAM SK pamoja na BABU TALE mara baada ya wao kuposti kuhusiana na listi ya wasanii ambao kwao wanawasema au kuwataja kwamba ndio wamefanya vizuri kwa mwaka 2022. Listi ambayo ilianza kujibiwa na Harmonize ambaye pia ni moja kati ya wasanii ambao wapo katika hiyo listi. Ila kwa Harmonize alichokifanya ni kushukuru, lakini kwa ALI KIBA siku ya leo amejibu katika namna ya kuonesha kabisa kwamba hakupendezwa na kile ambacho kimetokea kwa managers hao wawili. Sasa DC wa Instagram, muongeleaji wa maisha ya watu MWIJAKU amekuja na kulizungumzia hili swala, and of course Sarafina, mimi nilitegemea kwamba MWIJAKU lazima angeliongelea hili swala. I know him.
Hivi eh? Alafu sikumuwaza kabisa ALI KIBA alivyosema hivyo. But sijajua yeye alivyoiweka ni kama yani wamemwambia kitu kibaya ALI KIBA ni ndio maana nikasema labda hatujui, labda kuna mengine tofauti na listi tu, au kama ni listi tu sidhani kama kuna ubaya.
Umemwambia kitu kibaya, yes.
Na ubaya unaanzia wapi? Ubaya unaanzia kwamba kwa nini mwingine akae kwenye nafasi ya kwanza afu yeye asiwepo, au ubaya unaanzia wapi?
Lakini ni kama vile ulivyosema tu Sarafina, end of the day watu wamezungumza vitu vyao personal. Umeelewa? So, lakini kwa MWIJAKU of course mimi nilitegemea kwa sababu MWIJAKU sio mtu ambaye anaweza jambo kama ile akakaa kimya, yani akakaa kimya.
Akalikalia kimya. Na kwanza ALI KIBA we.
We, yani na hapa tunacheza kwenye WCB, Harmonize, ALI KIBA, watu wote ni title. Kwa hiyo MWIJAKU kukaa kimya ni swala ambalo haliwezekaniki.
Yeah, sure.
Umeelewa? Sasa MWIJAKU yeye bwana ameposti kwenye, of course hii ni Twitter, kwenye ni tweet ambayo amerepost kwenye Instagram account yake. Ameandika, nimetoa siku mbili mumuombe msamaha mfalme kabla sijarudi kutoka Europe. La sivyo tukutane Kisutu mahakamani kwa kumchafua mfalme. Haki itamlinda mfalme, sheria inambeba.
Well, hivi ni kitu kingine ambacho si hatukielewi au ni zile list?
MWIJAKU bwana waga mambo kama anaelewa katika namna yake tofauti.
Okay, maybe you have a point. Kwamba kwa sababu kama ni ile listi, sidhani kama inaweza ikawa amekosewa, lakini nafikiri mpaka aje kuongea ALI KIBA mwenyewe tutakuwa na mambo mengi sana ambayo tutayajua, si ndio? Sema huwa hataji moja kwa moja majina.
Bwana MWIJAKU hapa anasema kwamba swala analipeleka. Alafu MWIJAKU hii ni mara nyingine kuzungumzia masuala ya mahakamani.
Na huku kwenye caption anasema wapeni salamu zangu hawa wazee wa kutembelea kiki wakiwa na jambo lao. Onyo kwa herufi kubwa.
Kwa sababu hata ile issue ya Harmonize na Sara, no, not Harmonize na Kajala.
Na Angela na Sara.
Ile Kajala, MWIJAKU anasema Harmonize anaposti Kajala, anaposti Kajala akiwa katika swingo nguo ambazo sio za heshima.
Nguo
Yaani anapenda mambo ya mahakama, unajua.
ndo mambo yake.
Yaani ni kama tumemzoea kwamba ni mtu ambaye is like sio kumchukulia sana serious, lakini kuna vitu anavyovitaja kwenye utani wake ni vitu vya serious.
Oh yeah.
Unaweka utani kwenye swala la mahakama. Tena unataja Kisutu, moja kati ya vitu very serious.
Sijajua anamaanisha nini, na kwa vile hatujajua ALI KIBA exactly anamaanisha nini. Ni shida ile listi ambayo ilitolewa, moja ikiwa na jina lake, moja ikiwa haina, lakini pia hiyo yenye jina lake limepelekwa kwenye nafasi ya 7 huko. Je, tatizo linaanzia hapo au mfalme tatizo liko sehemu nyingine ambayo sisi wenyewe hatujaijua? What is what? Mfalme? Baba, vipi baba?
Ila mimi kama nilivyokuambia Sarafina, mimi naamini unajua ALI KIBA vitu kama hivi sio vitu ambavyo vya kujibu, yani sio hatujamzoea hivyo. Yani mpaka anajibu huenda labda na
Ndio maana hata alichokiandika alisema najua hata hiki nilichokisema nitakitumia vile vile yani.
kita
Yani ina maana ni kama kuna kitu fulani kimemkera mpaka imempelekea kuandika hivyo. Sasa ni kitu gani? Maana kwenye listi, lakini inaweza ikawa ni listi, yani kwamba mmeona hao wote wamempita mfalme. Mfalme, nakumbuka kipindi hicho, ujue kipindi hicho tunasikiliza album yake ile ya Cinderella.
Cinderella, yes.
Was very good moments. Jamani. Asa mtu kama huyu. Lakini kwa mwaka huu sikafanya vizuri jamani. Au Sema sio mbaya King.
Ila Sarafina, yote kwa yote lazima tuseme kitu kimoja kwamba wale managers walichokifanya ni kila mtu kusema, yaani ni kama Obama sasa mtu aanze kupani kwamba Barack Obama kwa nini hajamweka msanii fulani? No, ni vitu vyake personal. Yaani ni vitu vyake personal kwamba hata wewe mwenyewe unaweza ukakaa ukatengeneza list yako ukajiweka namba 1 na maisha yakaendelea.
Ya sema ni kwamba anaamini wale ni watu ambao wanaangaliwa sana, lakini pia ni wadau wakubwa sana wa muziki nchini Tanzania. Kwa mfano Tale kitambo kwenye game.
Muda mrefu sana, yes.
You understand? So kitu atachosema, yani kitu atachosema baba kwenye familia ni kama sheria. You understand? So kitu atachosema Babu Tale leo, mtu ambaye nchi nzima inamheshimu kama mdau mkubwa wa muziki, it means kuna wengi wataenda naye kwenye upande huo. Lakini Ali Kiba ndo hapo anauliza, who are you?
Yaani wewe nani mpaka uweke hiyo listi?
Yani wewe ni nani mpaka unaweka hiyo list ya wasanii na nini? Lakini si tunaelewa kwenye haya ni mambo ya kibiashara zaidi.
Mambo ya kibiashara.
Kwa sababu unafanya hivyo, pengine labda inaweza ikamharibia soko lake Ali Kiba. Pengine anahisi labda there is no need ya wewe kutoa hiyo listi while kila mtu alikuwa mtaani, ngoma zinapopigwa alikuwa anasikia.
Maybe labda asingekuwa mentioned kwenye list yoyote katika zile mbili, huenda hata asingeongea.
Yeah. Kuna mtu mwingine niliona amecomment kule tuliweka ile story, niliona comment yake YouTube akasema Ali Kiba hataki mazoea nao. Yani sio issue, sio listi.
Yaani hataki ukaribu, yani hataki.
Issue ni kwamba hataki mazoea nao. Yes, ndo mtu alicho comment. Nikaona kama kina ding dong kichwani, kina make sense yani.
Lakini end of the day ni kwamba lazima uelewe kwamba WCB wako kibiashara kama ulivyosema kwamba yani wewe hata kama hutaki ukaribu nao, lakini wakikuona wewe una faida kwao kibiashara, yani kwa vyovyote vile ni watakutumia, utake usitake, yani ni utatumika tu, utaongelewa ujibu. Umeelewa? Kwa sababu hata kuna hizi kuna mtu fulani tulikuwa tunazungumza naye akasema kuna nyimbo Diamond, ile nyimbo na Lava Lava mule kama alimdisi Harmonize, akasema sasa Diamond kwa nini amdisi msanii ambaye yeye ni mkubwa? Umeelewa? Ila sasa kwa sababu mimi nilichokielewa kwamba wale ni watu wa biashara na Harmonize kwenye swala la trending story yuko hot sana. Umeelewa? So nahisi kwamba alichukulia nafasi kwamba aumuongelee ili ngoma iende, and of course ngoma ilienda.
By the way, Ali Kiba bana, Ali Kiba ana njia zake, lakini pia speaking of managers wa WCB, SALLAM ni kama walikuwa na juzi kati na matatizo na WCB. So walikuwa wanasema hivyo.
Watu walikuwa wanasema hivyo. Lakini mwisho wa siku akafungua kwamba yeye alikuwa busy katika mambo yake ya radio na yeye alikuwa anamalizana na Diamond kwenye simu, bwana 1 2 3 4 5 6, na akamwambia kabisa tayari kwamba mchongo unapotokea utakuwa wewe, kwa sababu niko busy na vitu hivi. Yaani kitu ambacho kilikuwa
So yeah, kwenye list ya Tale, unajua Tale ni mmoja kati ya managers ambao pia ukisikia labda kuna mtu fulani ana beef na Diamond, unaweza ukakuta Tale yuko naye cool tu. Harmonize. Harmonize anaga tabu na Tale.
Yes.
Na
Na moja kati ya kitu tunachokikumbuka kipindi kile Harmonize katoka Marekani akafanya interview akaongea mengi sana kuhusu WCB alivyokuwepo pale vitu kama hivyo. Tale alifanya kwa interview kwenye moja kati ya chombo cha habari akasema kijana ameongea yale ambayo yeye ameyaona. Umeelewa?
Yeah.
So mtu ana sasa kwako wewe unayepokea
Unayapokeaje?
vipi? Ila yeye kijana kayaongea ya kwake.
Lakini pia Tale you can see hana tabu na Harmonize, lakini pia anajua sehemu anayofanyia kazi they are not good with Ali Kiba. So hajamput kwenye chat yake, hajaweka jina la Ali Kiba.
Mwijaku ameliingilia kati swala hili na yeye mwenyewe anasema kwamba yuko Europe, lakini anasema watu wamwombe msamaha Ali Kiba hapa, akiweka picha SALLAM SK pamoja na Babu Tale, ni hawa ndio wamwombe msamaha Ali Kiba kwa sababu hao ndio wameweka zile listi za wasanii waliofanya vizuri 2022, na Ali Kiba akionekana kama katika nafasi ambayo Mwijaku hajaipenda sana. Wewe mwanafamilia wa E-Trending ya Rick Media, una kipi ambacho unaweza ukakiongeza kama sio kuchangia katika hili swala ambalo yeye analizungumza Mwijaku? Na Mwijaku point yake kubwa ni kama SALLAM SK pamoja na Babu Tale wamemvua nguo ama ni kwamba hawajampa heshima yake Mfalme Ali Kiba.